Wapenzi wa Bongo ya Original East Media, mambo vipi? Karibu tena katika channel yenu pendwa ya Original East Media. Ni yule yule sauti ya Serana. Leo bwana, tuko na habari za mwanadada Zari the Boss Lady, ama tunaweza tukasema baby mama wa Diamond Platnumz. Mnajua kwamba hivi karibuni tangu siku ya Valentine Zari amekuwa akiposti mwanaume anayedai kwamba ni mume wake, lakini baada ya Original East Media kuingia ku dig deep ikaonyesha kwamba huyu mwanaume ni mume wa mtu, na baada ya kuwa tumejua kwamba ni mume wa mtu, basi ikabidi tuende tufuatilie stori zaidi kwenye peji tofauti za umbea za Ghana blogs na nini na nini. Basi tukakuta kuwa kuna skendo moja ya Zari anahusishwa kudeti na mmoja wa P Square, na watu wakasema, lakini mbona inaonekana Zari anatoka na Freddy, huyu kaka ambaye Zari anamposta anaitwa Freddy. So baada ya kuwa ameuliza hivyo, hizo peji nazo zikasema kwamba huyu Zari ni kitoweo cha wote, lakini bado Original East Media wakaendelea kufuatilia umbea zaidi na kukuta mwanamke wa Freddy ambaye ni wife kabisa, wamefunga naye ndoa. Aliulizwa kwamba tunasikia mume wako ameenda South Africa, lakini yeye alichojibu alisema kwamba what I know my husband ako na gig South Africa, yuko kikazi, kwa hiyo hayo mengine ni maneno yenu. Kwa hiyo baada ya watu kuwa wanayakuza kwamba Zari the Boss Lady amepata mwanaume mwingine ambaye ndio wanajiita Black Stallion King Bae, lakini inaonyesha kwamba huyu mkaka ni paid actor, ni amelipwa tu kwa ajili ya Zari the Boss Lady. Mkaka huyu bwana na mke wake they seems to be wonderful, na amefunga ndoa mwaka 2018. Kwa hiyo this 2018 December, kwa hiyo 2019, 2020, kwa hata miaka miwili ya ndoa yake hajatimiza, maanake kwamba 2018 December mpaka 2019 December, I think that's one year. 2019 to 2020, that's 2 years. Yeah, kwa hiyo ana miaka miwili tu kwenye ndoa yake. Mkaka huyu pia aliweza kumfanyia mke wake kipenzi engagement kwenye ndege,
Something sweet is going on here. If Mateko Kwe is on board, Fred wants to ask you a question. The question is, will you?
Yeah. Market. Fred is on the market.
Oh.
Fred just proposed. Oh my God, it's so sweet.
Oh my God.
Oh my. You? Say yes. You have to say yes. You have to say yes. We didn't hear you.
We can't hear.
He's off the.
Oh my God.
Yeah, we have my yes. Oh wow. Did you say yes? We didn't.
You know what I paparazzi.
Ah. Fred just proposed to his girl.
na ni mwigizaji maarufu sana nchini Ghana, lakini aliweza kumfanyia mke wake engagement kwenye ndege na wamekuwa wakiishi vizuri tu, hawana shida yoyote, na mke wake ameweza kuconfirm kwamba mumewe yuko kazini tu na hakuna chochote kinachoendelea. But sisi kama Original East Media mnatufahamu ni wambea sana. Sasa tukawa tunajiuliza kwamba Zari alikuwa ana sababu gani za kuweza kuaminisha umma kwamba she's dating someone, kwa sababu tukumbuke kwamba last 2 years Zari alijioa around kipindi cha February, aliweza kujivalisha mpaka pete na akatangaza ameolewa, na baadaye tena tukaja kumuona tena anasema kwamba King Bae hayupo. Baadaye tena aliweza kuweza kuposti mambo mengi na kusema kwamba mumewe ni politician, wakamfanyia YouTube akina Millard Ayo, akaja sio mume wake ni nini. Yani every day alikuwa na come up na new story. Is she that desperate? Na simple question kwa wale wabunge wetu mnaotusikiza wenye age, ambao ni age mate ya Zari. Do you think a woman ambaye akifika age ya Zari anakuwa that desperate ama ni tatizo tu Zari ako nalo? Please comment down below tuambie what do you think. Kwa sababu what Zari is doing is just crazy. Eh? It's crazy kwa sababu huwezi kwenda kupose na mume wa mtu kuaminisha watu kwamba he is your current boyfriend, na alivyomjanja akiposta na post kwa Kiswahili. Na the good thing ni kwamba wife anajua mume wake yuko kazini na ameweza kucomment na kusema kwamba my husband yuko job, ako na gig South Africa.
Sasa atakapoona masuala ya Zari the Boss Lady, probably mume wake amemwambia kwamba huyu ako na followers wengi, kwa hiyo nataka labda boost account yangu. Hatuwezi jua mwanaume amesema nini, lakini mwanaume mpaka sasa hivi tunavyowaambia ako na mke wake na wako very very fine. He's not ready kwenda kusettle na a mother of five. Hawezi, yani sio mtu wa kufikiria huko, unless anataka tu huge following kutoka kwa Watanzania. Lakini Zari the Boss Lady is not dating, na tunamwish Zari all the best katika kusearch, na hakuwa na haja ya kuweza kusingizia mume wa mtu kwamba ni mume wake ili tu aonekane kwamba ame move on. That means Zari bado anampenda Diamond Platnumz. Mpaka wakati mwingine, sisi ni Original East Media. Endelea kutusupport channel yetu kwa kuhit subscribe button, notification bell, na ubaki hapa hapa kwa maombea kama yote. Mimi na sign out, ni yule ile sauti yenu Sarah. Bye bye.